Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa katika Shehiya ya Kilindi wilayani Chake Chake ni moja miongoni mwa mafanikio yanayoonekana kupatikana kupitia uhifadhi wa rasilimali za bahari. Diwani wa kata ya Kilindi Juma Makame amesema hayo katika mkutano wa kuwapatia elimu unayohusisha masuala ya elimu wa uchumi wa bluu inayoandaliwa na idara ya Pemba huko katika shule ya Kilindi mkoa wa Kusini Pemba.
Kwa hiyo sisi tuwe ni walimu wa wenzetu wanaoelewa vibaya huko nje. Uchumi buluu akikungua yeye asema ni uchumi buluu, mwambie huo sio. Mimi nawaambia tu, tutakapohifadhi mazingira yetu ni kwamba tumehifadhia vizazi vyetu vijavyo, kwa sababu hata sisi tulipohifadhi hiyo paki yetu hapo, kwa kweli tumeamua kufanya kitu. Shule si jambo dogo. Tumejenga shule ile ya nasari, na sasa hivi si nasari tena, ni msingi, kwa sababu ni vyumba vinne vya madarasa.
Aidha, akitoa elimu kwa kamati ya uvuvi, mratibu wa idara ya uratibu wa maendeleo ya uchumi wa bluu Mohamed Abdi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mipango mizuri inayolenga kuhakikisha wananchi wake wanaondokana na umaskini kupitia rasilimali ya bahari.
Serikali imo katika mipango mbalimbali, imo katika shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba jambo la uchumi wa buluu linasimama na athari yake inaonekana kwa wepesi. Zote hizo ni pirika ambazo zinaonesha wazi kwamba uchumi wa buluu ukaja ukatoa hasa uzalishaji wake, maana yake ni kwamba tutatoka kwenye umaskini wa kipato na kuja juu kuweza kunufaika vizuri. Sasa vyote vilivyomo baharini, viwe hai visiwe hai, hizi ni rasilimali.
Wakitoa maoni yao baada ya kupatiwa elimu, wanakamati hao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Yetu tukifikiri tu kwamba uchumi buluu ni majani tu ambao kwamba na bahari tu rangi yake ilivyo, lakini alhamdulillah tunashukuru kwamba kumbe kuna dhana ambayo kwamba huko kinyuma imeandaliwa kwa muda mrefu na mara hii imeamuliwa kufanywa kazi na Rais. Kwa hiyo tunashukuru juu ya hali hii.
Kwa hiyo nitoe wito kwa kamati nyingine nazo zishajihike na masuala ya kuvua, kuhifadhi samaki.
Salma Hassan, Tanga Television.